Lakini watu wapate hidaya ya imani. Sisi tusumbuke mchana na usiku, lakini watu waijue kalima ya la ilaha illallah. Na mtu atakayefanya shughuli hiyo ya kwamba watu waijue kalima ya la ilaha illallah, watu wamjue Allah, watu waijue Qur'ani, mtu huyo Allah anajua kwamba kwa kazi hii itahitajika kwa mja wangu huyo kama ilivyohitajika kwa mtume, nimpe nusura. Kwa hivyo Allah akasema, intansurullaha yansurukum, kama mtamnusuru Mwenyezi Mungu basi na Mwenyezi Mungu atakunusuru ninyi. Kama mtafanya kazi ya tablighi ya kuinusuru hii dini ili watu wajue kalima tauhid, kalima ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wajue kalima ya la ilaha illallah, basi Mwenyezi Mungu kama mkifanya shughuli hii na Allah atawanusuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam tuoneshe namna gani ugumu huu wa kazi hii, lakini namna gani vile vile Allah anapotoa nusra kwa watu wenye kufanya kazi hii. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Hii ndio habari ya Mwenyezi Mungu alivyosema, mukiinusuru dini, mukafanya kazi ya tablighi, mukatangaza kalima ya la ilaha illallah, mtastahili kutoka kwangu kupata nusra. Alipoifanya kazi hii Mtume sallallahu alaihi